Hello, hello my people, this is Antidot Society TV. Welcome to my channel, yeah? Today, we are going to talk about leaders or people who they were in such situation, but they end up being great people in their lives. Okay, let's start with Nelson Mandela. Nelson Mandela, kila msee anamjua, hakuna msee amjui. Huyo ni mentor bana, eh? Huyo ni mentor. Kitu yenye alifanya, huyu jamaa alikuwa prisoner. After kuwa prisoner, aka end up kuwa president na akakuwa influencer wa watu wengi sana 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 sana. So Nelson Mandela, he was a prisoner, but he end up being a president of South Africa. Mwingine mwenye anatufunza never give up in life ni J.K. Rowling. Huyu dem kwanza kama humjui, aliandika hiyo kitabu ya Harry Potter. Unajua umse alirejectiwa mara 12. He was rejected 12 times, but kitu hakufanya ni kugive up. Alienda akakaa chini, akakam up na idea na akatoa kitabu moja tu yenye ilimpea fame. Right now udem anajulikana na kila mtu, si president si nani, because kitu alifanya tu ni never give up. Haku give up. Kuna umse anaitwa Howard Schultz. Umse hakuwa na kitu, as in he was a very poor, he came from poor background. Life yake hakuwa na shit, but after all that yenye ali went through, alicome up na idea na aka make it. Umse ni CEO wa Starbucks. Kama unamjua, you know her story. Alafu kuna umse ni kaa mentor bana. Kwa mimi ni kaa mentor. Hebu search hapo hivyo Andrew Carnegie kitu alifanya. Okay, alikuwa factory worker. Factory worker. Ye niseme kaa hapa Kenya utasema mswa mkono kwa factory. But alifanya all sacrifices, aka come through. Sahi ni still tycoon bana. Still tycoon, yani tycoon. From factory worker to still tycoon. Wa imagine. Alafu kuna umse anaitwa Jack Ma. Jack Ma, he was rejected everywhere. Every town, every city, he was rejected. Akakaa chini akasema, kwani mimi nitakuwa na rejectiwa aje? So akakame up na kubuild his own city called Alibaba. Jack Ma, why imagine, alibuild city after all rejection from everywhere, every city, every country, what, but aka build his own city. Kuna umse anaitwa Steve Jobs. Steve Jobs alitufunza kitu moja, si lazima ukuwe, as in, si lazima usome ndio make it. No. Steve Jobs, as you know, aliacha shule, aliacha kole. So kuacha shule haimaanishi maisha yako itakuwa the end. But kitu alifanya, yani global innovator. Beside being dropped in school, now he is an global innovator. Her next one is Kalpana Saroj. She's from India. Anatoka India. Na story yake, it's very heartless, yeah? In a heart ban. As in, ali get marriage akiwa young. Young, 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 young. She got marriage. But after ameolewa akiwa young, Kitu alifanya ni kubuild his own empire of business. So in case uolewe ukiwa young, make ideas, fikiria kwa akili na ukame up na kitu moja itakuwa the source. Yeah. Haya, kuna umse bana, kila msee anamjua, anaitwa Abraham Lincoln. Abraham Lincoln alicome from a very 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 poor background. Wazazi wake hawakuwa na shit, hawakuwa na any, but kijana aka follow his vision na aliend up kuwa president. So inamaanisha wewe ukiwa hapo hivyo usi give up, even if you are born from poor background, it doesn't mean you will die poor. No, follow your vision till you make it. This life, it's all about God. Yeah. Ni hiyo tu kwa saa hii bana. Subscribe, share, and wait for more. More are coming.